Mama, huyu si ndio yule aliyomkamata kaka na akampeleka kituoni huyu? Sasa nashangaa tena namuona hapa.
Chibu mwanangu, haya mambo alishapitaga muda mrefu sana. Na isitoshe, Kapongo nilikuwa najuana naye muda mrefu sana kabla hata haya mambo hayajatokea. Ila tu ni vile kwa sababu hakujua na ndio maana akatokea kutokea. Mimi naondoka kama nilivyokuaga. Naenda kijijini kumwangalia kaka yako. Ubaki salama na kila kitu tayari nimeshakuandalia.
Sawa.
Mr. Kapongo, twende.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Vipi? Mmekutana nao? Maana leo hii baba yao ndio kaondoka huko kuja huko. Ruben, tafadhali sana. Sipendi mtu ambaye anapenda kujinadi kwa maneno. Nataka mtu anayejionyesha kwa vitendo. Sasa ole wako urudi kabla hujakamilisha hiyo kazi. Nishamaliza.
Wewe msubirini kwanza. Hivi nyinyi hamchoki wanangu? Mimi nilikuwa nina wazo moja. Kesho asubuhi tungedamka ili tukatafute frame zingine. Maana tumezunguka kote huko mtaani. Frame ziko juu kweli yani. Na sisi kwa kuwa tunaanza biashara, inabidi tutafute frame za bei ya chini ili tuweze kukuza kipato chetu. Au nyewe mnaonaje?
Mtaalamu, sisi tunakusikiliza wewe kwa sababu wewe una mawazo mazuri sana na pia wazo lako halijawahi kuanguka chini. Kwa hiyo tuna imani na wewe.
Asante sana kwa kujitolea kwa ajili yetu. Yaani umekuwa zaidi ya ndugu kwetu sisi. I say, naomba sana tuwe sambamba, yaani kuanzia hapa tulipo mpaka mwisho.
Msiwaze, tuko pamoja marafiki zangu. Tuko bega kwa bega. Tondokeni.
Hii kazi yako imekuwa nzito aisee. Hivi ukusikiza maelekezo vizuri? Mwanangu mimi nahisi kama tunachezewa mchezo hapa. Huu uchawi huu. Maana mtu tunakutana naye tunamwacha. Mwanangu tunachoshana mzee.
Sikiliza John, hakuna haja ya kulaumiana. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama tunaweza kukutana nao njiani.
Okay, sawa. Unachokisema upo sahihi. Ila kumbuka tuko ugenini. Oya, tuwe makini. Hapa cha kufanya ni kumtafuta mzee Mbonde. Afa anaonekana ni mzee maarufu sana kwenye hichi kijiji.
Okay, sawa mwanangu. Tusikilizie kidogo ili tukienda front tufanye kazi zaidi. Wewe unaonaje?
Poa, hilo nao neno.
Basi haina shida.
Nile. Pole sana kwa matembezi. Ukitazama kwenye huu mji tunavyotembea, tunaonekana sisi kama ni wageni. Hivi sisi kweli wa kuacha gari kule juu na kutembea kwa miguu? Hivi kama wanakijiji ama serikali ya kijiji ingeamua Kuichonga hii barabara yote mpaka huko nyumbani kwetu sisi, unafikiri inashindikana?
Jaki bwana, unanifurahisha unajua. Sasa nyinyi wenye mji wenu ndio mmekimbilia huko mjini. Hivi mnategemea kina nani waje watengeneze barabara? Afu isitoshe nyinyi ndio wenye magari yenu. Hebu angalia adhabu tuliokutana nayo leo. Utafikia hatuna usafiri.
Nili kweli sasa ni mtu mzima, vitu ambavyo unazungumza vinatija kabisa, kwa sababu watu kama sisi tupo wengi sana ambao tumetoka kwenye miji yetu kama hivi na tukakimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya mahangaiko kutafuta maisha. Hivi tulivyokuwa Dar es Salaam, kama mtu umepata bahati ukapata fedha kidogo, tukaungana wengi, tukaja kijijini kwetu kama huku, tukashirikiana, tukatengeneza barabara, tukatengeneza mitaa yetu, tukiwasapoti wenye viti wa serikali za mitaa na wananchi wote kwa ujumla, tungekuwa tumefanya vizuri sana, na hata wazee wetu huku kijijini tungekuwa tumewasapoti na wangefurahi na wasingepata tabu ya usafiri, kwa sababu naamini kabisa sehemu yoyote yenye barabara nzuri, basi usafiri unakuwa ni mwepesi sana kufika, kwa sababu sehemu yoyote ambayo ina miundombinu ya barabara, basi hata serikali huwaga inatoa sapoti kwa haraka, kwa sababu serikali inakuwa inaona vizuri sana, kwa kuwa tu wanakijiji wana moyo, kuna uhitaji wanaohitaji. Lakini sio mbaya. Niseme kitu kimoja tu, tunaelekea nyumbani kwetu. Natamani sana tukifika kule nyumbani kwa wazazi wangu tukute furaha imetawala, kama vile tulivyotegemea kwamba mama yangu aweze kuzungumza na Kiumbani, aweze kuzungumza pia na Kesta. Wakituona tu waone kama wamemwona malaika, watushangilie, wafurahi, tucheke pamoja. Unaionaje hiyo?
Mimi nashukuru Mungu Jaki. Yaani niseme watoto wametukutanisha tena. Au niseme watoto wamesababisha leo tuje tena katika kijiji chetu. Kiukweli Jaki, nilikuwa nimekumisi sana. Yaani sana.
Sasa hapa ndio nakumbuka wahenga wetu wanavyosema, usimtupe jongoo na mti wake. Lakini bado pia walienda mbali sana. Wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Nadhani leo tupo karibu, nyoka anaenda kufa.
Kesta mjukuu wangu, mimi nimekuita hapa, nataka kuongea na wewe, lakini nataka uwe na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu. Nataka nikwambie ukweli, Kiumbani sio chaguo lako mjukuu wangu. Anamaanisha kwamba Kiumbani na wewe ni damu moja. Najua unampenda Kiumbani kwa sababu Kiumbani ni kijana mzuri kama unavyomuona, ni mweupe, anapendeza. Lakini narudia tena kuambia kwamba sio chaguo lako, lakini mjukuu wangu usitie shaka kwa sababu hapo umefika nyumbani na haya mambo familia imekushayajua tayari, basi yatafanyika mambo ya siri ya kifamilia, mambo haya tutayaweka sawa. Mimba hii itazaliwa na mtoto atapatikana. Kuna mambo ya kimila ya hapa nyumbani yatafanyika, lakini mahusiano ya wewe na Kiumbani hayatakuwepo tena, wala wewe hutaweza kufunga ndoa na Kiumbani.
Wewe ndio Kesta? Wewe ndio Kesta? Kiumbani uko wapi? Kwa mzee Mbonde.
Oa mwanangu, kazi imeshaisha. Ngoja nimpigie picha bosi nimtumie.
Fanya hivyo.
Oa, nimeshampiga picha tayari.
Oa, kama vipi tuondoke?
Mbona unatoatoa macho unashangaa nini? Tuondoke.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniletea vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Wanangu, hebu niambieni mmefikia wapi kuhusu ile issue?
Mama, hapa kila kitu kimeshaisha. Yaani kama ni kazi tumeshaimaliza. Hapa kinachofuatia ni kutafuta mfanyakazi ili aanze kazi tu.
Mama, yani cha muhimu kwenye haya maisha ni kujipambania tu. Hakuna mtu atakayetoka huko eti aje aseme ngoja niwasaidie watu fulani, ngoja niwapambanie mpaka hadi wafike sehemu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Yaani ni bora tujipambanie sisi kama sisi.
Ni kweli mama, kama Kingo anavyosema. Yaani sasa hivi kinachotakiwa ni kujipambania sisi wenyewe, kama ba mdogo Kapongo alichokifanya, ameenda kufuatilia kuhusu wanaye. Alivyoenda huko akiwapata, ni lazima tu atakuja kukaa hapa. Na wakija hapa, mi nadhani kabisa thamani yetu lazima ishuke. Hawezi kututhamini kama alivyokuwa anatuthamini mwanzo. Kwa hiyo lazima tujipambanie sisi kama sisi.
Ni kweli wanangu. Ehe, kwa hiyo mnataka kuniambia duka tayari?
Yaani hilo sio swala la kuuliza kabisa. Yaani kila kitu tumeshaweka tayari. Ila baadaye tunaenda kuangalia wote.
Namshukuru sana Mungu kwa kunipa watoto wazuri kama nyinyi. Nina hamu sana kuliona hilo duka jamani. Ni watoto nawapenda sana.
Sasa ndio ujue umezaa.
Ruben, wa Ruben. Huu sio muda wa kusalimiana. Eh? Picha gani mmenitumia? Kwa hiyo huyu mliyetumia ndiye mliyemuua, si ndio? Basi huyu sio mtu sahihi kabisa. Niliwaambia kwamba mumue Kesta. Huyu sio Kesta. Sio yeye. Sasa sikilizeni, nyie endeleeni kuchelewesha, si ndio? Lakini nitakalofuata linahusu nyie, sio mimi. Nataka hii kazi iwahi. Kwa nini mfuate maelekezo? Kwa hiyo mlichokifanya sasa, kwa kuwa niliwaambia kwamba Kiumba ni ana mapengo, si ndio? Kwa hiyo mtu yeyote mwenye mapengo mkifikia nyie mtaanza kuua. Sasa sikilizeni, narudia tena. Nataka hii kazi ifanywe haraka na narudia tena. Kitakachofuatia kabla haijafanywa mkikamatwa linahusu nyie, sio mimi. Sasa sikiliza. Naomba Kesta awahishwe haraka kuuawa. Ndio.
Ndugu zangu, kuna tatizo.
Ndio.
Mariam kauawa.
Mariam?
Mariam kauawa.
Da, Mariam kauawa. Da, ndio maana hata jana mwenyekiti alitangaza mwanangu, si unajua? Kama vipi mwenyekiti anatuona sisi wazembe. Shonsoma mwanangu. Kama vipi hao jamaa tuwakamate, tuwafinye, tuwaponde.
Sasa tutamuonyesha kitu kimoja. Tutapita kila kona kuhakikisha mpaka wale watu tunawapata waliotuulia ndugu yetu. Mmenielewa ndugu zangu? Tunahakikisha mpaka tunawapata. Tukishawapata tunampelekea, wakati huo tayari wameloa damu. Wajue kabisa kama sisi vijana wa kijiji hiki sio wazembe ndugu zangu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Ni sahihi. Kwa sababu kama ilishatangazwa, sivyo? Sisi tunatakiwa tufanye hizo jitihada, yani hakuna kingine tofauti na hicho. Yes, kwa sababu hilo jambo lishatangazwa na kijiji kizima kinaelewa kuhusu hilo swala. Kinachotakiwa sisi tufanye iwezekanavyo, yani tufanye hima tuondoke. Tufanye tu hima tuondoke, hakuna kingine tofauti na hicho. Haiwezekani mtu anatoka huko from nowhere anakuja kufanyia hayo mambo.
Ngoja tuonyeshe watoto wa town, Shonsoma, kama sisi tunajua kulima hadi watu.
Kabisa.
Tunalima paka ndevu zao, Shonsoma, mpaka waeleze sisi akina nani.
Kwa hiyo tunaanzia wapi ndugu zangu?
Huko huko kwenye vichaka, huko popote kwenye magala, kwenye manini, yani umo umo walipojificha na sisi tumo.
Hakuna kingine, tuondoke.
Basi twendeni, twendeni.
Kiumba ni mjukuu wangu.
Nini? Bibi, nisikilize nikwambie. Si unanielewa? Yaani unaniambia ni Kesa ndugu yangu? Haiwezekani kamwe hata siku moja. Yaani Kesa kwa ndugu yangu mimi? Ha? Ina maana hata mama yangu mimi alikuwa hajui.
Kiumba ni mjukuu wangu. Nisikilize basi mimi. Si nimekwisha kuambia babako na mamako watakuja siku mbili hizi hizi. Kama sio leo basi kesho atakuwa amesharejea hapa.
Si ni hata nisemaje yani? Si mlaumu baba, si mlaumu mama, si hata nijilaumu mimi. Bibi, unajua unanichanganya kabisa yani. Kuniambia Kesa ndugu yangu yani I make sense kabisa yani. Hivi ni makosa yangu au makosa yao? Ingekuwa baba amenitafuta muda wote huu kisingetokea hiki. Yaani